Upo na mimi mtangazaji wako Fatma Juma. Leo nipo na mchambuzi wa mpira kutoka Tanzania Bara, husu mwingine bali ni Lugano Israel, mzee wa white and black au black and white. Kwenye nyeupe anakwambia anaeka nyeupe, kwenye nyeusi anaeka nyeusi. Lugano, habari yako?
Mungu ni mwema, habari ya kwako pia?
Mimi niko poa, namshukuru Mungu, silalamiki.
Lakini tumekaa muda mrefu hapa, tumepiga piga story afu unanisalimia, nikasalimia kwa sababu kwa niaba ya wanaotazama.
Ya mashabiki wasije kwamba nimeanza tu bila salamu.
Kwa niaba ya nyie mnaotutazama, tumepiga story sana hapa, tumekunywa juisi, tumefanya nini, afu ananisalimia tena kwa sababu ya mahojiano. Lakini sawa, niko vizuri, namshukuru Mungu. Swala la uhai kwangu huwa ndo naliona kama ndo mtaji wa kwanza.
Muhimu unapumua.
Yeah, swala la afya ndo swala ambalo pia lina umuhimu wake zaidi kutoka kwenye uhai. Amani pia, matumaini ni kitu ambacho mimi namshukuru Mungu kwamba vitu vyote vinaenda vizuri kabisa. Kwa hiyo sifa na utukufu apewe Mungu wa mbinguni.
Kubwa tunazungumzia zaidi ni kuhusiana na tetesi za usajili baada ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa rasmi tangu tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2026 ambapo litafungwa tarehe 30 ya mwezi huu. Kubwa lililopo ni kuhusiana na Morris Abraham kuhusishwa na klabu ya Young Africans, inamaanisha kwamba mitaa ya Jangwani pale ambapo Morris Abraham ikisemekana ya kwamba dirisha hili dogo la usajili pengine ataenda pale Young Africans. Na kwa upande wako, endapo Morris Abraham kama ni kweli atasajiliwa na klabu ya Young Africans, ni nini ataiongezea klabu ya Young Africans? Maana ukiangalia nafasi anaochezea ni yupo Pacome Zouzoua, yupo Max Pia Nzengeli, na tunajua hawa wamekuwa wakifanya vizuri sana katika kikosi cha Young Africans.
Kama ikitokea Morris Abraham akaenda kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, itakuwa ni pigo kubwa sana kwa Yanga.
Kwa Yanga, kwa Simba.
Kwa Simba, na itakuwa faida kubwa sana kwa Yanga. Na hilo pigo kwa Simba litakuwa ni pigo ambalo linaweza kaivuruga hata klabu ya Simba yenyewe, kwa sababu ukimzungumzia Morris Abraham ni mchezaji ambaye sasa hivi licha ya utambulisho wake haukuwa na mvuto sana, yani maanake watu walimchukulia poa, lakini ndio star sasa hivi wa Simba. Ukimzungumzia Morris Abraham ana level sawasawa na uwepo wa Kibu Denis pamoja na Mpanzu. Sasa ukimtoa huyu ambaye angalau mashabiki wa Simba wanatengeneza tumaini kwamba huenda baadaye mambo yakawa mazuri zaidi kwa huyu mchezaji, alafu akitoka, maana yake Simba panawezekana pasikalike, kwa sababu maumivu ambayo ameyapata Simba kwa kupitia Alani Okello ambaye Simba kwanza ndo walimtamani kumsajili, alafu aenda kusajiliwa na Yanga. Alafu sasa Morris Abraham ambaye ameshaonyesha ubora akiwepo ndani ya Yanga, ndani ya Simba, alafu aenda kusajiliwa na Yanga, itakuwa ni yani ndani kutavurugika. Watu watauliza shida ndani ya Simba ni nini? Kwa nini Morris Abraham anaondoka? Lakini mimi binafsi najua kuna kipindi kweli Morris Abraham alikuwa anahitajika na Yanga, si ndio? Kuna mazingira ambayo alikuwa anamtengeneza kwa sababu alikuwa tayari amebakiza miezi 6. Yaani Yanga ni kama alienda kuwaamsha Simba mara baada ya kumposti, yani tuseme kuna kumposti posti mashabiki wa Yanga na kumzungumzia zungumzia kwa Ally Kamwe na vitu kama hivyo. Ni kama walienda yani kuwashtua Simba, oya oya, bwana Morris Abraham imebakia miezi 6, wataongea nao wataondoka.
Amsha kutoka usingizini.
Mimi taarifa ambazo niko nazo, Morris Abraham mara baada ya pale Simba wakamuita kabisa, uongozi wao, mameneja wao wakamuongezea mkataba miaka 2. Kwa mpaka sasa hivi Morris Abraham ameongezewa mkataba miaka hii 2, lakini ukiwa na kipengele ambacho kinamruhusu wakati wowote kuondoka na kwenda pale atakapoenda kupata timu zaidi labda za Ulaya au timu zenye maslahi makubwa, kuruhusu kuondoka kwa inaitwa kwenye yani kuruhusiwa kuondoka bila vikwazo vyovyote. Umeelewa? Kwa hiyo hicho ndo mimi kitu ninachokifahamu. Kwa hiyo najua kwa sasa hivi licha kwamba Yanga walikuwa wamemhitaji sana Morris Abraham, ni mchezaji mzuri, lakini Simba wakaenda kuwahi mapema, wakaona panapovuja ni hapa. Kwa hiyo Yanga ndo wenyewe kama dili wangelimaliza kabla hawajapa taarifa Simba, wangemfanikiwa kumpata Morris Abraham. Walivyosema tu, oh, unajua tuna wakajua, oh, hapa tena tunaenda kuharibu. Simba wakawahi sana ile dili, wakamsainisha kwa na miaka 2 ndani ya Simba sasa hivi. Anaweza kaondoka endapo kama akipata timu kwenye release clause ile anaweza akatoka.
Hii Yanga kuchukua wachezaji kutoka klabu ya Simba na kuwaleta pale Young Africans imekaaje kitaalam? Tumeona kwa Mohamed Hussein Tshabalala ambaye alikuwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, sasa hivi anaitumikia klabu ya Young Africans, na leo hii Morris Abraham kama inavyosemekana pengine atatua dirisha dogo la usajili katika kikosi cha Young Africans. Tukija wakina Jonas Mkude, wakina Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka, hii kitaalamu tunaihitaji
Kwanza inaposajiliwa Simba na Yanga, usajili ukiona mchezaji yoyote ambaye anatoka Simba anaenda Yanga na Yanga kwenda Simba, kwanza kuna kitu kinaitwa usajili wa kisiasa.
usajili.
Usajili wa kisiasa, yani siasa za mpira, yani hawa watu Simba yani kama hajamsajili mtu kutoka Yanga, yani bado hajisikii furaha. Yani kama Simba hajamkomoa Yanga kwenye usajili wake bado hajisikia furaha, na kama Yanga hajamkomoa Simba kwenye usajili wake hajisikii furaha. Kwa hiyo kuna sajili zingine za kisiasa, lakini kuna sajili zingine zinakuwa ni za kimbinu, yani kwamba ni za kitaalamu. Unamwona kweli huyu mchezaji anaenda sehemu fulani, anaenda kukupa kitu fulani. Mfano sajili ya Morrison. Morrison anasajiliwa anatoka Yanga anaenda Simba, alikuwa kweli ana umoto wake. Unajua akienda pale anaenda kuongeza nini. Lakini kuna mtu mwingine anasajiliwa kwa sababu unaona huyu, kwa sababu pale kashatengeneza ukubwa, nikimchukua hata kama mimi siwezi kwenda kumtumia, lakini hao wataenda kuumia. Kwa hiyo kuna sajili zingine zinatoka Simba kwenda Yanga hazina impact, au Yanga kwenda Simba hazina impact, ni kwa sababu tu ya siasa za mpira. Kwa hiyo usishangae kuna mchezaji atatoka Simba ataenda Yanga, wala haendi kwenda kucheza mechi yote kule atakakwenda, lakini madamu tu Yanga amefly Simba akaumia, au Simba akafly Yanga kaumia. Umeelewa? Kwa hiyo hata Chama ilikaa sana kwenye kisiasa, lakini kuna baadhi ya sajili ambazo zileta kuleta matokeo mazuri.
Young Africans wanaingia sokoni kutafuta goalkeeper mwingine ndani ya kikosi chao cha Young Africans, ambapo pale tunajua na magolikipa wazuri, kuna Djigui Diarra, kuna Msheri ambaye ameonyesha naye kipaji chake hivi karibuni katika mechi dhidi ya za Mapinduzi Cup, kuna Khomeini Abubakar.
Sorry. Yeah.
Young Africans lakini wanaingia sokoni kutafuta kipa mwingine ambaye Yona Amos amekuwa akihusishwa na klabu ya Young Africans pamoja na huyu Mkongo Efonge. Hii kati ya Yona Amos na Efonge.
Yona Amos alishawahi kuhusishwa muda mrefu sana na Young Africans wakati akiwa Tanzania Prison, lakini pia ikaja alivyokuwa Pamba, ubora wake ukawa unahusisha mabadilishano yeye na golikipa ambaye apate nafasi ndani ya Yanga. Nani umemsema hapa nani? Khomeini Abakari. Ni kama anataka Khomeini atoke alafu Yona Amos aingie. Lakini tetesi ambayo inazungumza sasa hivi kuhusiana na Yona Amos kubwa ni kwenda kuitumikia klabu ya Simba. Umeelewa? Ndo tetesi kubwa sana, kwa sababu Yanga hawana pressure kuhusiana na golikipa, kwa sababu wana magolikipa, kuna Msheli alafu kuna Djigui Diarra. Na Msheli tumemwona Mapinduzi kacheza kazima vizuri kabisa. Kwa Yanga kwenye upande wa goalkeeping hawana shida sana. Nenda kwa upande wa Simba, magolikipa wawili wote majeruhi. Yupo Hussein Abeli ambaye Hussein Abeli of course apate nafasi ya kutosha. Anaaminiki, sio kupata nafasi tu, lakini aminiki sana ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo Yona Amos anahusishwa sana na Simba. Umemzungumzia anaitwa Efong kama Efong ambaye yuko AS Maniema, ni golikipa kutoka Kongo. Yeye anahusika sana na Simba, na kuna maafisa kabisa wa Simba ambao wamesafiri kwenda Kongo, kwenda kuonana na huyo mchezaji. Ni wiki nzima hii michakato, na ningekuonyesha hata message ambazo kuna baadhi zikimhusisha yeye moja kwa moja, mazungumzo na baadhi ya maofisa. Yeye, kuna maofisa ambao walikuwa na sasa yeye kuna mtu ambaye alikuwa anamuulizia kuhusiana na maofisa wa nini? Maofisa wa Simba ambao wamefika kule, yani kwamba bwana kuna watu wamekuwa wananiulizia si na nini wakafika. Sasa zile taarifa ambazo alikuwa anazitoa, bwana wameniulizia Simba kuhusiana na hiki kitu hivi na hivi na hivi na hivi, akamtumia mtu ambaye wa karibu yake ambaye yuko Tanzania. Na baadaye kila maendeleo yanavyoendelea, si ndio, anawaambia bwana wamekuja, amesema anakuja siku fulani. Kwa mpaka sasa hivi kuna maafisa ambao wameenda kule wa Simba kwa ajili ya kuangalia uwezekano wa kumsajili golikipa anaitwa Efong. Ya ngoja tuitamke vizuri kwa sababu ana majina matatu na tuwape ile profile ambayo watu wanaweza kawa wanaielewa vizuri kuhusiana na mchezaji anaitwa Brude Efonge Liongo. Sawa? Huyu ni mchezaji ambaye kwenye mashindano ya CHAN, mafua kidogo yananisumbua. Kwenye mashindano ya CHAN amechezea timu ya taifa ya Kongo kwenye mashindano ya CHAN na ameibuka kuwa man of the match kwa sababu ya mashambulizi mengi kuingia kwenye lango lake na kusolve katika mashindano hayo, licha ya kwamba yeye alichukua man of the match mara moja, mara mbili, kachukua mara mbili na yani save zake 17 katika mashindano ya CHAN. Umeelewa? Kinawashawishi Simba kwenda kuona kama huyu ni mchezaji ambaye anaweza kwenda kuwapa impact kubwa kutokana na jinsi ambavyo ameweza kucheza kwenye mashindano. Na kama ingekuwa ni vilabu ambavyo havina wachezaji wengi wa nje, huenda hata AFCON angeonekana. Ukifuatilia, ukitaka kujua kuhusiana na Efong, ukitaka kufahamu ubora wake, nenda kaangalia mechi ya CHAN wakati wanacheza na Angola. Sawa? Wakati wanacheza na Angola utajua ubora wake. Angola walikuwa wanaingia kwenye lango la Kongo, mashuti yanapigwa ya maana ya engo tight, engo ngumu zile, anaruka na anapangua, na ndio maana akachukua man of the match kwenye huo mchezo. Kwa hiyo Simba hawajakosea, na Simba anaenda kumchukua mchezaji ni kwa sababu kubwa, wachezaji wawili magolikipa wote ni majeruhi, na kuna taarifa ambayo iko namzungumzia Issa Fofana ambaye yuko Azam FC. Issa Fofana kabla hajatua Azam Simba alishawahi kumhitaji miaka miwili iliyopita. Sawa, washa kumhitaji, baadaye wakaachana naye, lakini amejiunga na Azam. Kwa Simba wanamjua Fofana of course, na wamemfuatilia sio sasa hivi, lakini kikwazo kinakuja, Azam mwenyewe anashiriki mashindano ya kimataifa na huyo ni miongoni mwa watu ambao kocha Ibenge anawaamini, unamwachaje yule mchezaji? Kwa naona kama Simba anaweza kupata kikwazo kwa Issa Fofana licha kwamba anamtafuta. Lakini tumemzungumzia hapa Yona Amos, sijajua amekwama wapi, nadhani wanajiuliza kuhusiana na uzoefu na hali waliokuwa nao Simba kimataifa. Lakini ukiangalia kwa hali ya kawaida tu Efong ndiye ambaye ana urahisi sana wa Simba kumpata, na mimi ninaamini kwa sababu hizi taarifa pengine dili liishie njiani lisifanikiwe. Kwa hizi taarifa ambazo niko nazo, huenda mchezaji akapatikana. Sawa, huenda mchezaji akasajiliwa na Simba, kwa sababu ukiangalia ya Azam hawezi kukuuzia mchezaji ambaye yuko kwenye mashindano, si ndio? Labda sijui Azam afikirie kitu gani, wamuone Manula tayari kashawaka mara baada ya Mapinduzi, aonekane Foba kama kashawaka mara baada ya nini, ya ligi ya mabingwa, pengine waone hicho kitu kwamba hawa tunawatumia. Lakini ukiona nafasi rahisi ni mchezaji ambaye anacheza Maniema, AS Maniema pale Kongo, ambaye ni mchezaji wa timu ya taifa ya Kongo kwenye mashindano ya CHAN. Efong anaweza kawa ni msaada mkubwa kwa upande wa Simba kwenye mashindano ya kimataifa, kwa sababu pia akakomaa. Unajua CHAN unapozungumzia psychology yake, umeshacheza CHAN, ni mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo naona bado ataendelea kwenda kuwasaidia Simba, na naamini dili la golikipa huyo litaenda kufanikiwa.
Tuzungumzie maingizo haya mawili ambayo yashatambulishwa rasmi ndani ya kikosi cha Young Africans, Depu pamoja na Allan Okello. Kwa jinsi ulivyowatazama wachezaji hawa, tumemwona Allan Okello katika CHAN, tukamwona pia katika AFCON. Ni wachezaji wa namna gani ambao Young Africans wanaweza kawa kama wamelamba dumu?
Kwa Allan Okello nimemwona akicheza. Allan Okello nimemwona akicheza. Kwa naamini ni moja kati ya wachezaji bora sana ambao wamewachukua. Kumbuka anaondoka kwenye ligi ya Uganda, ametoka kuwa mfungaji bora wa ligi magoli 19, na yule sio mshambuliaji wa mwisho. Yule ni kiungo anatokea pembeni, umeelewa? Anacheza namba 10, anaweza akatokea kama namba 7, vyote hivyo anavifanya. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaenda kuongeza kitu ndani ya Yanga. Mtu ambaye akaondoka na magoli 19 anacheza ligi ya Uganda, anakuja Tanzania, hata akikupa magoli 10 au magoli mangapi bado atakuwa na mchango mkubwa, si umeelewa? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye Yanga wameenda kumchukua mchezaji ambaye aenda kuongeza kitu ambao ni positive moja kwa moja. Shida ibakie kwake mwenyewe.
Mchezaji pengine aingiwe na tension kubwa au pressure kubwa, saikolojia yake ivurugike pengine hivyo, lakini ninaamini kama atakutana na mazingira mazuri Allan Okello atainufaisha sana Yanga. Kwa Depu, ni mchezaji ambaye kwenye ligi ya Angola ambako alikuwa anacheza alifanya mambo makubwa, umeelewa? Wakati anacheza Sagrada, inaitwaje ligi ya, yani wakati anacheza Angola katika timu ambazo alikuwa anacheza Angola, moja inaitwa Saplanka, sijui inaitwa ile timu, alifunga magoli mengi sana tofauti na idadi ya mechi ambazo alikuwa amecheza. Akaenda kwenye timu ya taifa, timu ya taifa akafunga magoli 15 katika michezo 17. Umeelewa? Yaani hapo utaanza kuona kama ana nini? Ana kitu ambacho ana kitu cha ziada hasa akiwepo Angola. Lakini alivyotoka Angola akaenda Ureno. Ureno hakufanya vizuri. Umeelewa? Katika michezo 22 akafunga magoli 2. Yaani ni asilimia ndogo sana. Umeelewa? Lakini akatoka pale akaenda Serbia, hakufanya vizuri Serbia. Akaenda pale akaenda Poland, hakufanya vizuri Poland. Ambako kwa statistiki za mwisho ambazo ninazijua, katika michezo 9 alifunga goli hili moja. Huko alikokuwa alivyoenda Ulaya, anguko la Depu lilikuwa ni kubwa sana, na ndio maana Ulaya wamemruhusu sana kwa haraka aondoke, kwa sababu alikuwa anaona ni anguko la mchezaji. Lakini ninaamini kocha kwa maana ya Gonçalves, Pedro Gonçalves, kocha wa Yanga, amekubali kumpokea Depu au kumrudisha Depu kwa sababu ya imani ya kwamba yeye alikuwa kocha wa timu ya taifa ya Ureno, sawa, ikicheza mashindano ya COSAFA, lakini pia mashindano mengi huko akiwa na statistiki nzuri. Imani yake ni kwa sababu anamjua ubora wake. Huenda kule akakutana na mazingira ambayo yanamlimit kutokufanya vizuri. Kwa imani yake anajua huyu mchezaji Depu ni mchezaji mzuri, kaenda kule kakosa nafasi, huenda hapa kaja kunisaidia kitu. Umeelewa? Kwa mimi natembea na imani ya kocha wa Yanga Pedro Gonçalves kuhusiana na Depu, ubora wake. Imani yake ambayo alitengeneza akiwa kwenye ligi ya Angola, lakini kwenye timu ya taifa ya Angola. Lakini ukiniambia alipokuwa ameenda nje ya Angola, Ulaya huko, kapita Ureno, kaenda Serbia, kaenda Poland, kule alikuwa amefesha feli. Kwa hiyo imani ya Angola nasema yes, lakini imani ya kwenda Ulaya mchezaji alikuwa ameshafeli. Ni wachezaji wazuri ambao naamini wanaenda kukutana na challenge kubwa ambayo wanaenda kukutana nayo Yanga, na pressure kubwa inawezekana kuliko vilabu ambavyo walikuwa wametokea huko.
Depu namba 29, Prince Mpumelelo Dube namba 29. Hii imekuwaje kwa kocha Pedro Gonçalves?
Nadhani wataenda kurekebisha vizuri, pengine ni kwa sababu ya mazingira tu. Ulimwona alivaa namba 9, 29.
29 hapo kwa anacheza.
Huenda kuna jambo ambalo linaenda kufanyika. Sina uhakika kama ni namba 29, mimi sikuona, lakini kwa sababu umeiona namba 29 na anavaa Dube namba 29, huenda kuna jambo lingine linaenda kufanyika. Inafikirisha. Huenda Dube pengine safari imewadia, au Dube ameamua kutafuta namba nyingine. Unajua kuna namba nyingi ambazo zimeondoka pale za Dube anatamani kuzivaa, za baadhi ya wachezaji ambao wanaondoka, labda kuanzia 10, 11, si ngapi, zile ambazo hazivaliwi. 11 unajua anavaa nani? Anavaa Celestine Ecua, umeelewa? Huenda kama Celestine akiondoka pengine akavaa Dube au namba nyingine yote ambayo pengine anaipenda, namba 14 pengine za kina Thierry Henry, huenda anataka kubadilisha namba. Umenisoma eh? Ya, inawezekana Depu labda walikuwa wanatumia namba akiwa Depu wakati huko alikuwa anavaa nadhani namba 7 hivi. Umeelewa? Kwa hiyo mimi naamini kabisa chaguo la Yanga kwa Depu, anachodaiwa Depu ni imani ya kocha ambayo amemwamini. Yanga hawajawahi kumuona kokote Depu zaidi ya imani ya nani? Ya kocha Pedro Gonçalves. Lakini ukimwangalia Allan Okello, kila mmoja amemuona hata kwenye Chani, amemuona kwenye Afcon, umeelewa? Hapo ukaribu pia wa kufuatilia ndani ya Yanga pia kuna mtu anaitwa Aucho kacheza naye kwenye timu ya taifa. Kwa kuna ushawishi mkubwa wa kuamini kwamba Okello ni rahisi sana kufanikiwa ndani ya Yanga.
Madam akiondoa pressure, lakini huyu mwingine huyu Depu huyu, watu msubirie nini ambacho kitatokea.
Tumalize na hili Jean Charles Ahoua ikisemekana kwamba tayari kashauzwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi na kuelekea CR Belouizdad ambapo kule yupo Said Ramovic kama asikosei. Kuondoka kwa Jean Charles Ahoua ambaye amekuwa akifanya vizuri msimu uliopita na pengine ikipelekea yeye kama tuzo zikitolewa kani MVP kama wengi wanavyosema, itapunguza nini ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi?
Kuondoka kwa Jean Charles Ahoua ndani ya Simba itapunguza magoli ambayo msimu uliopita aliipa Simba goli 16. Si umeelewa? Alikuwa na kuweza kukupa katika mipira kutengwa 10, una uhakika na mipira kutengwa 5, 7, 8 inaweza kaingia kwenye nyavu. Umeelewa? Ni michache unaweza kukosa. Kwa hiyo mtu ambaye anakupa msaada wa mipira kutengwa kama Charles Ahoua, manake moja kwa moja upande wa Simba anaenda kukosa magoli ya aina ile. Umeelewa? Open play alikuwa mchezaji wa kawaida ambaye alikuwa hana vitu vingi sana ambavyo havikushawishi sana. Ndio maana hata kwa wachezaji mashabiki wa Simba ukiwasikia ni kama hawalaumu sana. Umeelewa? Kwa sababu wanajua okay, mchezaji anapopewa penalty anatakiwa kupewa credit ya kwamba penalty umefunga, kwa sababu pia wanakosa. Lakini penalty ni asilimia zaidi ya 50 ya ushindi unapopiga penalty. Si unanisoma? Kuliko kukosa. Kwa hiyo yeye alifunga penalty nyingi sana, faulo nyingi sana ambazo alizifunga, sio kwenye open play. Kuondoka kwake mimi nadhani Simba wamepiga hesabu za akili sana kibiashara, kwa sababu amebakiza miezi 6 ya kumaliza mkataba wake. Amemaliza miezi 6. Katika miezi 6 hiyo manake angeondoka akiwa free. Sio, unaelewa? Kuondoka ukiwa free manake ni nini? Wewe umeingia hasara. Kama alikaa benchi muda mrefu, nini ambacho kingetokea? Kuna wachezaji kama Steven Desa Mukwala alihitajika kwa hela nyingi sana kwenda Uarabuni huko kaskazini, lakini hajaenda. Simba amekosa pesa na mchezaji mwenyewe haonyeshi cha kufanya. Kwa hata Simba huenda wametafakari, wameona tusije tukakosa pesa na mchezaji mwenyewe haonyeshi. Hata mwalimu aliyopita alikuwa amtumii hivyo. Kwa wakaona bwana, tutafuta wachezaji wengine ambao wanaweza kutupa quality nzuri, wakati huu tunasema nenda katafuta riziki zingine. Kwa hiyo mimi nadhani Simba wameamua vizuri, licha ya kwamba magoli watakuwa wameyakosa, magoli yale ambayo ni ya mipira kutengwa wataikosa, lakini ni nafasi ambazo pia anaweza katengenezwa mtu mwingine au anaweza kaitokeza mtu mwingine ambaye akaisaidia timu kwenye njia hiyo.
Shukran sana.
Asante sana.